Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Haleluya. Nafurahi kuona sana. Mungu amenipa kibali kwa mara nyingine tena kuwa mbele zenu. Mungu amenitendea mambo makuu, ameniheshimisha, amenipa kibali kipya ndani yangu. Uhakika nina sababu ya kumshukuru Mungu wangu ambayo ananitetea kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Uhakika Mungu ukimjua zaidi na yeye atakujua zaidi. Mungu ametenda mambo makuu juu ya maisha yangu. Siku ya jana ilikuwa kama usiku saa 8 hivi, ikiwa mahali hapa. Wakati natoka nje, nilikuwa ndani ya kanisa, nilipotoka nje nikaenda kule nyuma ya choo, nilikutana na nyoka wawili, nikawaua wale nyoka. Nikakutana tena na nyoka mwingine mkubwa zaidi ya wale ambao niliowaona. Yule nyoka aliponiona nilipiga hatua mbili, nikataka kumkanyaga, nikasimamisha kichwa. Ilikuwa nataka kumdonoa, lakini Mungu ni mwaminifu. Nikaenda nikachukua chuma kilichokuwa hapa nyuma kwenda kutaka kumpiga, akakimbilia kwenye kichukuu pale. Alipokimbilia kwenye kichukuu pale kwenda kumchungulia, sikumuona, lakini ikabidi nimemwamsha Ndolosi. Ndolosi akaamka akaja kunisaidia, tukaangalia pale, ile nyoka tukuiona, na alikuwa ni nyoka mkubwa sana, ambapo hata mimi nishtuka kidogo, lakini Mungu ni mwaminifu. Uhakika unapokuwa unamjua Mungu, kuna mambo makuu ambayo anaweza katenda juu ya afya yako. Kuna wengi sana wanaabudu kupitia fedha. Wewe anaona hauna chochote, hauna baskeli, hauna pikipiki. Ukimwambia anahitaji kukupa ushauri, atakwambia wewe una nini? Hauna chochote cha kuniambia. Lakini hajui kwamba Mungu ulionaye ni wa ajabu sana. Anijua, Mungu anajua watu wake. Uhakika Mungu ametenda wepesi juu ya afya yangu sana sana sana. Nina sababu ya kumshukuru Mungu. Ni wengi sana wanaojivunia hela. Hela haina chochote. Hela inakuja baada ya kumjua Mungu, kwa sababu Mungu anakupa kila kitu unachokihitaji juu ya afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Uhakika Mungu nimemuona katika mahali hapa. Mungu wa mahali hapa ni wa ajabu sana jamani. Wewe unaoabudu hapa, nimekupa wewe ujumbe uweze kujua wewe ni mtu wa thamani sana. Usijikajirudisha nyuma kwamba wewe hauna thamani. Wewe ni mtu wa muhimu sana mbele za Mungu. Unaweza ukasema hauna chochote, wewe unacho. Bwana Yesu asifiwe. Uhakika Mungu wa mahali hapa mimi anazidi kunishangaza kwa njia tofauti sana. Juzi ile na penyewe ilikuwa ndio hivyo, niko ndani hapa nasikiliza kwaya, huwa nikiwa hapa mahali hapa huwa nasikiliza kwaya. Kuna watu kama wawili walikuwa wamevaa koti nyeusi, walikuwa wamekaa kwenye mawe ya kule nyuma pale chini, wamevaa koti nyeusi. Wale watu wamekaa karibia nusu saa, nikafuata pale nikauliza, vipi, shida iliyowaleta hapa ni shida gani? Wakaniambia hauna sababu ya kutuuliza, inawezekana labda sisi tunapunga hewa, huwezi jua. Nikamwambia hii sio sehemu ya kupunga hewa, hii ni sehemu nyingine unavyofikiria wewe. Nikamwambia nawapa dakika 10 muweze kutoka mahali hapa. Sitaogopa kwamba nyinyi mko wawili, lakini kwa nguvu ya Mungu ambayo nilionayo, nahisi Mungu ataenda kutenda kazi kwa wakati huu ambao niko na nyinyi. Akamuita mwenzie alikuwa amekaa kule nyuma, akamwambia, ndugu, tuondoke, hii sio sehemu ya kukaa, tuondoke. Wakati anainuka nikamwona anapanga hapa ubavuni.
Ikabidi wametimka na hiyo barabara, wakanyoka kaondoka. Ikabidi Mungu nimshukuru wa mahali hapa kwa mkono huo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Mungu aliyokuweka mahali hapa, ukimwamini Mungu anayokuisha kila siku, yatenda makuu juu ya afya yako na familia yako na kazi unayoifanya, kwa kila kitu kinachohusika na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru sana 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 sana. Mungu ametenda makuu juu ya afya yangu. Sijawahi ona kibaya ambacho nicho nacho leo hii, sijawahi kukipata tangu nizaliwe. Mahali popote wewe ukiona zauliwa na mtu yoyote, mchukulie kama alivyo, kwa sababu hajui kilichopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ni mwaminifu sana. Mbarikiwe wana wa Mungu, mzidi kumwamini Mungu mnaomwabudu mahali hapa. Mbarikiwe sana.
Nasalimu kwa jina la Yesu. Hakika Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Jumapili nilitoa ushuhuda hapa nikasema kwamba kuna ndugu zangu wamerudi wagonjwa. Baba akasema wamepona kwa jina la Yesu. Kwa kweli majibu niliyapata Jumatatu nilipowauliza hali zao, akasema tumepona, yani tumeshangaa. Tumeamka yani nguvu nyingi, yani sijawahi kuona hivyo. Nikaanza kuwaelezea, wakasema amina kabisa, yani hilo kanisa na sisi tutakuja. Kwa kweli Mungu ni mwema, mkono wake sio mfupi wala sikio lake sio zito. Ninamshukuru Mungu wangu hata ingawa sina chochote kwa leo.
Unacho. Amina.
Kama unampenda Yesu, nyosha mkono wako namna hii. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wananifahamu? Tumshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Ni saa nzuri ya utukufu wa Mungu. Amen. Basi kuza Yesu kuona kanisa linapendeza. Nilivyotoka alikuwa hivi, basi namshangilia Yesu kwa ajili yenu ambao mmestahili katika Kristo Yesu. Haleluya. Safari ya kwanza nilianzia Kahama, ilikuwa Januari 14, nikawa nimesafiri kuelekea Dar es Salaam. Dar es Salaam nimekaa, baadaye ikapatikana safari ya pili kuelekea Tanga. Nilisafiri tena Tanga, kulikuwa na sherehe ya mwisho la ndugu yetu, lakini mwanzo pia wa safari mpya kuelekea Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Basi namtukuza Yesu kwa sababu safari zote zilikuwa ni njema na ametuonekania. Nilikuwa na baba yangu ambaye ni mkuu wa kazi hii. Tulikutana Tanga ambako tulienda kwenye sherehe. Ile ilikuwa ni sherehe kwa sababu huku tumezoea kusema ni msiba, lakini ilikuwa ni sherehe. Sisi wakati tumeenda watu huku tukasahau kama ilikuwa ni jambo jingine, tukasahau, tukawa tunaenda kuogelea tu huko bichi kwa sababu mazingira yalibadilika ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulienda tu kuogelea bichi, wakati huo watu wanasema ni msiba, kumbe ni safari ya kijeshi ambako amiri jeshi mkuu ametua, amemaliza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza mambo makuu kwamba mtu akilala katika Kristo huyo ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni faida. Mwambie jirani yako ukilala katika Kristo ni faida kubwa sana. Sio kulialia, maana watu wamezoea kulia. Bwana Yesu asifiwe. Safari baada ya hapo tukamaliza, nikawa nimerudi tena Dar es Salaam na hatimaye nimerejea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda katika jina la Yesu. Nawapenda sana, tuko pamoja na wengi walikuwa tukiongea nao kwenye simu, nikasema jina la Bwana libarikiwe, siku moja nitarudi nyumbani. Amen. Basi namtukuza Yesu kwa sababu katika safari zote tulikuwa tukikutana na jambo, watu tunaona wanaondoka, lakini sisi hatukuondoka. Unajua unakutembea njiani ajali nyingi, lakini sisi gari yetu ilikuwa kama gari ya moto. Sehemu ya chini inapaa juu, tunakwenda mpaka tunafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hajanipungukia wala hajawahi kuniacha.
Penda Yesu. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Teresa, naishi Bugera.
Ndio.
Jumapili nilikuwa nauma nani mafua, nikatoka hapa niko karibu kama mzima, lakini nilipofika nyumbani, yaani mwili mzima wote ulikuwa kama ni mtu amenivunja vunja miguu, mikono, yaani nikashindwa hata kuja kwa wamama. Na zoni jana sijaja, na Jumatano jana sijaja kanisani. Leo nikafanya Mungu, yaani mimi nijikaze nifike kanisani. Lakini sasa hivi nilivyofika hapa najisikia vizuri, yaani najisikia vizuri sana.
Amina.
Yaani nilikuwa na shida, nimelala sana sana, mpaka mtoto akaenda kuniletea nani mseto nikanywa. Lakini namshukuru Mungu, ninamtukuza sana, niko mzima. Asante.
Kwa hiyo umekunywa mseto.
Nilikuwa mseto kabisa, yaani nilikuwa naumwa sana mpaka nikanywa, lakini nasikia sasa hivi nimepona. Asante, amen.
Sana. Mimi naitwa Salome Sylvester. Nilikuja tarehe 31 2020 kwenye mkesha. Mimi nilipokuwa nakuja nilikuwa nina miaka nimefungwa sana, nimekataliwa, nimetengwa, yaani mafanikio hamna. Hata kama nikijenga nyumba utasikia tumeshaiuza kwenye hali ya kutatanisha.
Hiyo ulikuwa unauza nyumba bila hata kujua kinachofanyika.
Yaani unasikia umeshauza tu kwa matatizo yale yanatokea, yaani unauza bila kujua, utasikia baadaye nyumba umeshaiuza. Ila tangia hiyo tarehe 31 nilikuja hapa na hilo gunia la msumari, nikasema leo nalitua. Shetani ashindwe kwa jina Yesu katika yote ambayo nilikuwa nimeshafanyiwa na shetani amenifunga. Nilijua kwamba tarehe 31 nilifunguliwa kila kitu. Shetani bado ananifuatilia fuatilia, nikifungua biashara inakuwa naleta shida. Unasikia tu hela imeshaisha hivi hivi. Leo nasema ni mwisho wa mateso yote, roho za umasikini za nini leo ndio nakuja kuzikomesha mahali hapa. Mbarikiwa na ushuhuda huo. Naanza na kumshukuru Mungu, najua kwamba Mungu ameshatenda tarehe 31.
Kwa hiyo sasa hivi hujauza tena nyumba.
Sijajenga sasa tena, sasa hivi tu ilikuwa
Kwa hiyo ulipouza ukafilisika kabisa.
kila kitu napanga.
Kwa hiyo umekuja kuanza, umeanza upya. Na umri huu unapanga.
Nimepanga kabisa.
Jamani.
Shauza sana. Shetani akikufunga hauna ujanja.
Hana nafasi tena.
Mbarikiwe na ushuhuda huo.
Amina, umetokea wapi?